Mama.
Simama, simama.
Inuka tu mamangu.
Simama, simama.
Simama tu.
Kiswahili mimi ndiuseli kikiheso.
Ah, huyu
Haya, longe.
Inongati na
atatusaidia.
Haya, longe mama, longe.
Longe.
Wrong.
ngende muheni tukuitakila mwigunda wa kaka zangu abayangu bali kumabaga kula
Sasa wewe ni Mhehe, wewe unaweza kutafsiri?
vatikaliti lilungulu lya
Huyu
Unaweza?
mama lya baba
Tamtafsiria.
makaburi ya wazazi, mashamba ya wazazi wao.
nene pina lilungulu lya baba ipona neje nditikila leke ndikale ena mipoka vatida wene lyawo abene lakini lya baba
Akae kwenye shamba la mama yake. Wamemnyang'anya shamba la baba.
mbaya tulipatuike ipa tuvana va baba wewe sipali yaba sise kunginda abayangu bakakwilya n'abajukuu kumaboga euko nene padodo pali ipa pamaboga pakitonzelo ba inokanapo yevipoka tukasile twihige twihigitile ofisi yofo uyu tavahigite atije mwene kaka yangu nene ndina
Hebu mpe mkalimani hapo mpaka hapo, maana madesa asi akapandiliana.
barua yandikise kugogo
Aya, subiri kidogo mama.
Pepela uja.
ewa
Mpe mkalimani huyo. Au wewe mwenyewe unaweza?
Anasema yeye ana ndugu zake Maboga huko.
Wewe bwana, kwani wewe ni Mhehe?
Anakijua.
Sasa kule Maboga kuna maeneo mengine na hapa kuna kaeneo kengine kashamba. Wao kule wanatumia na watoto zao na ndugu zao wengine, lakini hapa kila anapojaribu kutumia wanamsumbua, wanamzuia, na ameishia kwamba alifika ofisini hapo. Kwa hiyo sasa ndo alikuwa anaendelea kueleza baada ya kufika ofisini nini kiliendelea.
Mtendaji yupo.
Emiki kuendelea iki pa ofisi iyi ipa iyi vatije dena laga vamwamusingi bai William bitukalete iyeni barua iya ukutigili iyene yolyo lyako atige ndiheka paucha myaka ate ndiheka paucha ngategule ikitambulisho kili kuwilayani tuikalite William sa he mama wewe wikale na wewe baha nabo abahasa malungulu gala makomi bikale ku ewe twilanga
Ehe, mkalimani.
Anasema hapo ofisini walimwambia huyo ndugu yake William akalete utambulisho kwamba kama hapo ni pake, lakini muda mrefu alikuwa anasema ataenda kuchukua huko wilayani, akawa haendi.
Uthibitisho.
Ofisi ikasema huyu aendelee kupatumia hapo.
Abaki pale.
Sasa tatizo nini?
ino ikawa yiwangi hati iyi watija wene hela nda ipo wewe nda kangi abayangu batasilu kukata kula nakano ningira abayangu bapa batasilu kukata kula de na ine ndikate peka ikwikala ipa
Ehe, mkalimani.
Anasema sasa wenzake kule walitangulia kukatia hati.
Utoe na maji.
Sasa yeye hapa ndio ana shida, kila akitaka kukatia hati inashindikana. Na hati wamempa
ihati ba ino manyi batania yiliba naka na yibaluwa iye kula ya baba
Sasa
hati, iko hapa.
wapoki
hati anayo.
Hati anasema iko hapa hapa.
baba kati ndanyele neke ndikati basile ba mwakilunga baba basile
Nachokiona kwenye swala hili anavyozungumzia mama kwamba wenzake walivyokata kule na yeye akaamua huku kwake aje akatie, kwa sababu si mambo ya familia wenyewe wameanza kule na yeye apate huku eneo lake.
Ndio.
Sasa it seems wale waliweka pingamizi kwa
Hiyo it seems ni Kihehe au?
inaonekana wale waliweka pingamizi. Ala mkuu, unajua sheria na mambo. Waliweka pingamizi kwa maana yake hati inawezekana iko hapa, lakini kama aliwekewa pingamizi maana yake hawezi kukabidhiwa. Tunachoomba sikifanye sasa, tuchukue jina lake, tujue eneo lake, tuongee na mtendaji wa kijiji sababu anayetunza hati hapa, tuone ipo au haipo.
Hebu mpige kwa Kihehe afu uende naye kule sasa.
Hapo hapo kwenye maiki, kwenye maiki.
Hapo hapo. Mpe haya maelezo ili mchomoe uende naye kule sasa.
Be batige ihati yo poyo ndikutegula tulage kama poyo.
Ah, be. Ah, muongo huyo. Mbesi.
Mwenyekiti sasa.
Ah, haja yani Yesu hujamwambia sawa sawa.
Mpe mwenyekiti.
Sawa sawa. Sababu nataka vizuri. Hapo lazima asubiri utendaji.
Be bibi.
mwe
Muli vatije dena ulukanilo uyoko iuma kuwilayani uyo.
sawa
Nubate mbite palubali mulongani kusudi ihati ya ipa kama iwezekana upewe wewe, maana vala wakapeli tusakulo kuli
Huko kawaida shafika usiku, lakini njia yetu ni nzuri.
asante asante baba.
batebite mulongane palubali nopo.
Haya, nenda naye bibi pale bana. Watani zangu hao wana mambo kweli kweli.